ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي شرف عظيم. أما بعد. Awali ya yote tuchukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa ihsan na taufiki yake mpaka leo tupo hai na tupo kutekeleza maqsadi alhaya, maksudio ya kuumbwa. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwani hawakuumbwa majini na binadamu isipokuwa lengo kubwa ni kumwabudu yeye Allah, ni kumtambua, ni kumpwekesha. Na hii ni kazi ambayo mitume 200,000 duniani au riwaya nyingine 124,000 walikuja kuihubiri kazi hiyo wakisema wahidullaha fa inna tauhida rasu taat, watu wamfanye Mungu ni wa pekee. Ndo maana ya kul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Watu watambue uwepo wake Allah na uwepo wa manabii wao, lakini pia waweke mbele thamani ya maisha yao kuyaingiza katika dini, thamani ya dini, kwamba alfawz walfalah limtithari awamirillah, kufanikiwa na kufaulu kupo kutekeleza maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakiyafanya hayo bila shaka watafuzu, watafanikiwa. Lakini pia pamoja na mutabaa na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume rehma na amani ziwe juu lake afuatwe maeneo makuu matatu: afuatwe qauliyan, afuatwe amaliyan, afuatwe tiqrariyan. Mutabaa wa sunnaze ni kumfuata kwa yale aliyoyasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alokuleteeni mtume yachukueni, alotueleza. Wama nahakum anhu fantahu, na yale alotuonya kupitia kinywa chake tahara kinachotamka kwa wahai Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Kwa hiyo tumfuate katika maneno yake bila kuchagua wala kupepesa, lakini pia tumfuate katika amaliyan, vitendo vyake vizuri mwenyewe, na hana vitendo vibaya. Allah alishamnadi wa innaka la ala khuluqin adhim, ama hakika wewe uko juu ya ubora wa tabia. Kwa hiyo tumfuate Mtume rehma na amani juu lake katika yale aliyoyafanya, lakini tikrariyan tumfuate pia wale waliomuona wakayatenda, bimaana maswahaba, as-sahabati rasulillah, bima faalu, kwa yale walioyafanya na sisi tuyafanye. Na alitusisitiza alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni na mwendo wangu na mwendo wa wale makhalifa wangu waongofu, adhu alaiha bin nawajiz. Dini hii walishika kwa meno ya magego, hawakuwa na mchezo. Kwa hiyo kitu akikifanya Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, basi ni sunna. Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan dhi Nurain az-Zaki, Ali ibn Abi Talib al-Wafi ar-Radhi radiyallahu ta'ala anhum. Hawa wakifanya kitu kisha kuwa sunna kwetu, hakina mushkeli wowote, tukishikamana nacho kitatusaidia, na hakuna jambo dogo katika dini. Sunna ina thamani pengine kuliko mbingu na ardhi. Sasa leo hakikatan kuna jambo jingine mbali ya kumfuata Mtume rehma na amani juu lake. Kuna aya hiyo imeshuka mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban, hii miezi hii iko 12 na kila mwezi una jina lake. Mfano hivi sasa tupo Muharram. Huu mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu, tumetoka juzi Dhulhijja. Dhulhijja katika ile miezi minne mitukufu ni mtukufu sana, na utukufu wake ni yale masiku 10 yaliyopita. Hivi sasa tuko Muharram. Sasa hii miezi ina sifa nyingi. Miezi minne mitukufu, kuna mitatu iliongozana na mmoja umejitenga pembeni. Rajabu kule. Mwezi wa Rajabu ni mwezi wake Allah, na mambo mengi kayatoa ofa sana. Yani mwezi wa Rajabu una mambo mengi makubwa, lakini ulipotoka Rajabu kaingia Shaabani. Huu wa Shaabani unafuatiwa na Ramadhani. Huu wa Shaabani umezidi wenzie. So kwanza upo katikati ya miezi mitukufu, kati ya Rajab na Ramadhani upo katikati. Sasa huu wa Shaaban, maana ya Shaabani kueneza kheri, na huu sasa ndo mwezi wa Mtume Muhammad. Huu mwezi wake huu, na kuwa ni mwezi, na kwa sababu ni mwezi wake alipewa mambo mengi, hadith wala haraj. Iqtarabati saatu wanshaqqa alqamar. Mfalme mmoja wa Ghassan alimtaka Mtume muujiza alayhi salam, ili tukuamini bwana, tuone mwezi ushuke, kuwe giza, upasuke vipande viwili, afu kipande kishuhudie na cha pili kikushuhudilishe. Tukio hili alimuuliza Sayyidina Jibril, jambo hili vipi? Asema kabla ya miaka 2000 kabla ya kuumbwa Adam, maisha waliokuwa kiishi majini, Mwenyezi Mungu aliuzungumzisha mwezi kwamba utakuja we uwe chini ya amri yake, ukutii. Kwa hiyo we uite. Mwezi ulishuka Ndio maana Suratu Qamar. Na ukagawanyika vipande viwili, kipande kisema shahadu la ilaha illa Allah na chingine kisema wa annaka Muhammadur Rasulullah. Hii ni fatra kubwa sana, tukio kubwa hili lilikuwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini mwezi wake kuna tahlilul qibla, qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha wawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra, hivyo mpaka mwisho wa aya. Kibla kiligeuzwa kwa kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mama Aisha alishangaa, yani wewe ukitamani tu basi Allah anakupa unachotaka. Alitamani kibla kielekezwe Maka, yuko Madina, kikabadilishwa. Ilikuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini si hayo tu, mengi tukiyasema tutakesha hapa kwa ajili yake, ndio maana nasema huu mwezi wake. Lakini kubwa kuliko yote ni aya hii ilishuka, ipo katika Suratu Ahzab, na aya hii leo tutaamali nayo. Aya yenyewe inasema hivi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Hii aya hii ni aya ina miujiza mikubwa. Hii aya imeshuka ndani ya mwezi wa Mtume, mwezi wa Shaaban. Ni aya ilikuja kututhibitishia ikasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu. Ina maana hiyo ni nuni ya tauqid athaqil, yuaqid mas'alatan. Kuna ufundi umetumika kukazia jambo, ni nuni ya taukidi. Alafu ukiona sehemu pameingia jina la Allah au lafdhul jalala kwa lugha nyingine, basi jina hilo haliingii isipokuwa hapo kuna jambo kubwa. Imetumika lafdhul jalala. Allah ana majina mengi, Rabbu, Aziz, Jabbar, Malik, hivyo. Lakini hapa lile jina lake khassa, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu jalla jalal, wa malaikatahu, na malaika wake watukufu na wasafi wasomuas, yusalluna ala nabi, malaika wote mpaka wanaotoa roho zetu, malaika wote mpaka wanaoandika kheri zetu na shari zote zetu, malaika wote mpaka Munkar na Nakir waliokuwepo kaburini, malaika wote malaku samawia, wanaoishi mbinguni, wanaoishi ardhini, wanaoishi fil hawa, malaika wote wakiongozwa na kiongozi wao mtukufu sana, hakuna mfano wake, wa huwa Jibril. Jibril ana heshima kati ya malaika, ana mbawa 600, ni mkubwa, ni mzuri, maumbile yake yaliyojipamba na kijani kibichi, rangi ya peponi. Kwa utukufu wake chini ya arshi ya Allah ndo maskani yake. Na kuitwa Jibril ni kwa sababu ya pawa na nguvu alizokuwa nazo. Hii ni sharafa kwake. Pamoja na yeye kaingizwa ndani. Sasa yeye Allah na malaika wake yusalluna, fi'lun yufidu istimrar, kitendo cha present tense, kitendo continuous kinachoendelea. Wanamsalia mpaka sasa hivi ninavyosema, Yusalluna ala nabii, yusalluna ala nabii. Ukisoma Qur'ani, hili neno nabii limekuja mara 89 ndani ya Qur'ani, na linakuja bila ikhtisar, kifupi tu, ima mwanzo wa sura au mwisho wa sura, linakuja kifupi tu. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Hapa limekuja mwanzo, ya ayuha nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu, linakuja kifupi fupi, mara 89 limezunguka Qur'ani, mara kifupi fupi tu hii neno nabii, ya ayuha nabii. Lakini katika hizo 89 ikiwa linakuja ima mwanzo aya au mwisho wa aya kwa kifupi, lakini lilivyokuja neno hili kwa sigha ya kumsalia mtume, karibia nusu aya nzima zimetajwa habari zake mtume. Mtume katajwa kwa heshima, hakuwahi kwa thamani yake na heshima yake kuitwa jina lake Bwana Muhammad, Muhammad. Mungu hajamuita hivyo, hata waliitwa wenzie tu. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard, ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, ya Musa innani ana Allah. Wanaitwa hivyo tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam heshima na daraja yake, hata maswahaba walikatazwa kumuita jina lake Muhammad, wasiite hivyo kabisa. Allah mwenyewe hakumuita hivyo. Ya ayuha nabii, utakuta hivyo, ya ayuha rasul, ya ayuha almudaththir, ya ayuha almuzammil, qumil layla illa qalila, ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Kwa hiyo ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir, hakuna ya ayuha Muhammad. Wao ni hizo habari. Hata akiwaita wake zake husikie wa ya nisaa Muhammad, ya nisaa nabii. Hata akiteleza kibinadamu hakemewi, kwanza anaekewa msamaha. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe sana, alafu baadaye anamtajia alipoteleza. Ushai kuona maneno hayo? Kwanza unasamehewa kabla ya kujua kosa, umeona wapi? Afa Allahu anka lima adhinta lahum. Ina maana sasa yeye alitajwa mara nne, lejina Muhammad mara nne, lakini limetajwa kwa sharafa, hakuitwa, ametajwa. Nikupe mfano wa president wa Tanzania. Huwezi kumuita Samia Suluhu njoo, bila shaka utakamatwa, sio? Huwezi kumuita hivyo, lazima umuite kwa heshima yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, si ndio hivyo? Mwingine anaishia mama yetu, lakini ukimtaja hakuna neno, kwa sababu kumtaja ni heshima. Kumtaja utasema Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu, sawa eh? Pale kumtaja unaweza ukamtaja sawa, lakini huwezi kumuita Samia, huwezi kuita hivyo. Hata baba yako unaweza kumtaja au mama yako, lakini huwezi kumuita. Huwezi kumuita Biasha njoo, lakini kumtaja Mamangu ni Biasha, mamangu ni Fatima. Huwezi kusema Fatuma, huwezi kumuita. Lakini kwa hiyo sisemi vibaya, inaonekana mitume wengine ni bwana wadogo mbele ya cheo cha Mtume Muhammad mpaka babake Adam. Ndio maana Allah kawaita na kuwataja ya Adam, sikuitwa huko, hii ya ni harfu nida, lakini ya Muhammad hatujaona akiitwa, anaitwa kwa heshima. Kuna tofauti na kusema Uthmani njoo, alafu Sheikh Uthman, Ustadhi Uthman, Dr. Uthman, umeona, Mzee Uthman, sawa eh? Babangu Uthman. Mmeshafahamu masala hapo eh? Kwa hiyo hapa turidhike ni saluti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi. Sasa miongoni mwa majina yake ya heshima annabiyun, maana ya nabii imba, kwa maana ya mhubiri, au binabwa, sawa, kwa maana ya mtukufu wa darja. Kwa hiyo annabiyun ni mtukufu wa darja. Sasa hizi annabiy annabiy zimekuja mara 89 ndani ya Qur'an, na zikija ni shortcut, mwanzo wa aya au mwisho wa aya. Lakini ile moja iliyokuja kuleta na ujumbe wa kumswalia Mtume Muhammadi haikuja shortcut, imekuja karibia aya nzima. Imeanzia kule inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yani aya nzima, kwa sababu imeleta masala ya as-salatu ala nabi. Sasa hapa kwa ujaji huu tukizitizama zile asrar alqur'aniya, hapa yaonekana kwamba kuna jambo ni zito ndani yake hili. Lakini pia hii Qur'ani ina maajabu. Miongoni mwa maajabu yake, Qur'ani ni kitabu chake Allah. Tumefahamu vizuri, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ina utukufu kuzidia vitabu vyote. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwanza imeshushwa kwa Mtume Muhammad. Lakini pili, Qur'ani hii na uzito wake ni maneno ya Allah. Wanawachuoni wanasema baadhi, Qur'ani yote kila aya unayoisoma imekuja kutaja sifa za Mtume Muhammad. Lakini wengine wanasema nusu ya Qur'ani imekuja kutaja sifa za Mtume Muhammad, bali Qur'ani nzima imetaja kila kitu kilichofungamana na Mtume. Ujue Mtume anatisha yale maneno ya Allah. Maana Qur'ani ina sifa hizi tano: at-tauhid, at-tabshir, indhar, qasas wa dua. Qur'ani fungu lake kubwa ni tauhid. Qur'ani katika fungu lake la pili at-tabshir. Tauhidi maana mambo ya kumpwekesha Allah, kumtangaza Allah, kumpromo Allah, yuko peke yake, hana mshirika, kwa sababu hataki shiriki. Sehemu yake ya pili ni tabshiri. Watakaofanya hayo wana habari ya pepo, abshiru, kwamba wafurahini, furahini, sawa, kuna bishara ya pepo. Fungu la Qur'ani limekuja kueleza details za tutakapofikia, ili tuwe na tamaa. Sehemu ya tatu indhar, kwamba ukienda kinyume kuna moto, ili tuwe na hofu, khaufan min Allah. Sehemu ya nne kuna qasas, historia, simulizi. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka. Simulizi hizi we Muhammad tunazokusimulia waliopita, ili imani yako iwe madhubuti, isitetereke. Umepigwa mawe Taifu, umefiliwa na ammi yako, umefiliwa na mke wako, we mwenyewe ni yatima. Tukikupa historia waliopita, kina Nuhu walivyopitisha, kina Musa wakataka kuuawa, kina Zakaria wakachinjwa, unaliwazika mara make matatizo ukiona yanakupata peke yako, waweza hata ukaenda mrama ukaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini matatizo hata mwenzio amempata kama haya, basi kawaida, binadamu matatizo. Kwa hiyo historia imekuja kumliwaza Kwa hiyo kuna fungu kubwa la Qur'an ni qasas. Ndio maana unakuta ndani kuna mitume 25 wamesimuliwa ndani ya Qur'ani. Kuna Nabii Musa amesimuliwa mara 73. Kuna Nabii Allahi Isa amesimuliwa mara 25. Kuna Ibrahim si mara 23. Kuna Nabii Nuhu, mpaka Nuhu kuitwa Nuhun, Nuhun. Nabii Nuhu haitwi Nuhu, anaitwa Abdullah. Ni kwamba Nuhu ya Nuh, yani kwamba sauti yake ilikuwa kali akiwa anafanya dawa kwa uchungu. Inna arsalna nuhan ila qaumihi, mwisho kabisa ya qaumi inni nadhir. Kwa hiyo ya qaumi, sasa kwa ile sauti yake kali, Mtume ambia huyu alikuwa mpaka mishipa inamtoka akiwaita watu kuwaelekeza kwa Allah. Kwa hiyo tukamuita Nuhu. Yote haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya nini? Anasimuliwa. Fungu la mwisho la Qur'ani, addu'a, maombi. Rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Suratu Furqan, maombi hayo. Rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Dua ya Nabii Adam hiyo, maombi hayo. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe wenye kujisalimisha kwako na watoto wako, na tuoneshe matendo yetu ya kuchinja. Zote hizi ni dua za Rabbana, kwamba fungu kubwa la Qur'an ni dua, na nyewe wenyewe mnaona. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina. Dua hiyo, ihdina siratal mustaqima, ihdina siratal mustaqima, tuongoze njia ya mustaqim. Yani ni dua kila pahala. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswasil khannas. Hizi ukizisoma tu zenyewe uchawi haukupati. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Ndio mgonjwa mfanyeni ikhlasi tatu. Qul huwallahu ahad. Basi msomeni alam nashraha moja, alam nashraha laka sadraka wa wadana anka wizraka alladhi. Bwana utakamatwa na majambazi sehemu hii na hatari. Haya, someni Yasini, Yasini wal Qur'anil Hakim. Unaona Mtume wakati anatoroka Maka pale aliambia some sura tu Yasin na ikawa kwake ni tiba. Kwa hiyo fungu jingine la Qur'ani ni dua. Pamoja na ubize Qur'ani wa mambo yake na jumbe zake hizo zileta, lakini bado aya zote hizi unaambiwa zimekuja kumsifu Mtume Muhammad. Wengine wakasema hapana, nusu ndo zimekuja kuleta sifa zake Rasulullah, na hizo nusu zenyewe hata ukucha wa Mtume haujaacha kutajwa. Kwanza ni maneno mazito, fahuwa kalamullah min lawhil mahfudh, yametoka mbinguni maneno haya, na wakati yanakuja ardhini yalikuwa akibebwa na malaika. Mfano hii Suratul Fatiha, mwenyewe Mtume anasema nazalat maha 80,000 malak. Suratul Fatiha ilishuka na malaika 80,000. Suratul An'am ilishuka yote kwa pamoja. Maana kushuka sura kwa pamoja si mchezo. Kwa mfano Suratul Fatiha yenyewe ilishuka jumla jumla. Aya za mwanzo kushuka ilikuwa katika Suratul Alaq aya 6, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana. Basi hizo tu, wala si sura nzima. Inashuka vipande vipande. Uzito wa Suratul Fatiha ikashuka yote yote na malaika 80,000. Sura nyingine iliyoshuka jumla japo ndefu, Suratu An'am, nazalat maaha 70,000 malaka, ilishuka na jopo la malaika 70,000 bwana. Suratu Yunus ikashuka na malaika 30,000, nayo ni sura nzito na ina siri zake. Kisha kuna aya ndogo ni dua hii, Ayatu Kursi, aya moja tu imeshuka na malaika 30,000. Ukiingia katika Suratu Zukhruf Iko aya moja ambayo ilikuja kumliwaza Mtume Muhammad, ni aya ya tauhidi hii. Inasema wasal man arsalna min qablika min rusulina. Hii peke yake ilishuka na malaika 20,000. Aya pisi ndogo tu ya aya. Na ukijua aya hii inatisha, ni katika aya 6 ndani za Qur'ani ambazo aya hizi hazina mchezo, hazijateremka ardhini wala mbinguni aya hizi. Hiyo na nyingine amana rasul mpaka chini pale, na tatu kuanzia pale Safat, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hizi hazikuteremka ardhini wala mbinguni, Mtume alizikuta huko huko juu. Mwenyewe anasema zikishuka aya hizi au Qur'ani hii, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran, ile roho yake ina vibrate, moyo ule unataka kupasuka, mpaka yeye mwenyewe anatingishika kama simu ikiita yenye vibrate, Mara nyingine inatembea. Ambia dhanantu nafsi tuqbadh, ikishuka aya moja tu, yani nahisi kama nakufa sasa hivi. Mtume anasema hivi, min thiqli alquran, kwa uzito wale maneno ya Qur'an. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthal linnas nadribuha linnas la'alam. Hata hii milima yenyewe hii ingesalenda ikishushiwa Qur'ani isingeweza kutahammal. Faman Muhammad, wafikiri mtume yupi? Sasa pamoja na mambo mauzito yote ya Qur'ani, lakini wanasema hiyo Qur'ani yenyewe bwana imekuja kuchambua sifa za mtume kimoja mpaka chengine. Ukijua mtume anatisha, wallahi mpaka uso wake umetajwa ndani ya Qur'ani. Qad nara takalluba wajhika fi samaa, tumekuona unageuza geuza uso wako mbinguni. Sio uso tu, mpaka chesti kifua, kiungo kimoja kimoja. Alam nashraha laka sadrak, tumekunjua kifua chako. Aya ya mbele yake ikataja mpaka mgongo. Hapa ni wajhu nabii wa sadru nabii. Aya mbele alladhi anqala dhahrak, dhahru nabii, mpaka mgongo umetajwa, mpaka moyo. Wa qulna naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, ay Muhammad, fuadaka, fuadu nabii, mpaka ule moyo wake. Wewe unasema moyo, hata koti lake limetajwa mtume. Hena wathiabaka fatahir ya akhi, nguo zako ziwe safi, si ndio nguo hii? Tumeshafahamiana. Mpaka wake wametajwa kwa sababu yake. Ya nisa an-nabii katika suratu Ahzab, enyi wakeze wa mtume, lastunna, nyinyi si kama wanawake wa kawaida kawaida. Mpaka wale marafiki zake wametajwa, mpaka nyumba yake, mpaka macho yake, mpaka mguu wake, mpaka umri wake umeapiwa. Hakuna nabii aliyoapiwa umri wake isipokuwa Mtume Muhammad. Umefahamu vizuri? Sasa mtume huyu daraja yake ni nzito. Sahaba walikuwa wakimwona kama mwenzao vile, wakawa Muhammad Muhammad, wakaambia msimuite mtume kama mnavyoitana baadhi yenu kwa baadhi. Heshima yake ya tofauti, ana iza, si mwenzenu huyu. Na ukijua mtume kweli si mwenzetu, utakuta hata baadhi ya zile sifa zake Allah wallahi anazifungamanisha, anampa Mtume Muhammad. Umeona habari hiyo? Anasema hivi Allah, laqad jaakum rasulun, amekujieni nyinyi mtume atokamanao na nafsi. Mwisho mwisho asema wakana bilmuminina raufur rahim, na akawa kwa waumini hakutia taaliki Abdul Rauf Abdul Rahim. Mimi na wewe tunaitana Abdul Latif, Abdul Wahhab, Abdul Karim, Abdul Rauf, si ndio hivyo? Hakuna rahimu, hakuna latifu hapo, lazima utie taaliki. Lakini Allah alipomuita mtume hakutia taaliki, wakana bil mu'minina Abdul Rauf Wa kana bilmu'minina raufur rahim. Kwa hiyo mtume unaita tu raufu na Mungu ni raufu. Tumefahamiana vizuri? Kama haitoshi, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, katika sura Fatihi, innal ladhina yubayi'unaka, hakika wale wanaokupa mkono wa kukubali dini Muhammad, wale wanaopeana mkono na wewe wakifanya bai'a, innama, hakika si vingine vyovyote, yubayi'una Allah, wamepeana mkono na Allah. Tumefahamiana vizuri eh? Hey. Ukimpa mkono Mtume Muhammad ndio umempa Allah. Haya, mnasemaje hapo sasa? Mpaka akaja siku moja Jibril anaambia Mtume, atadri tafsiri hadhihi la aya, hii tafsiri ya hii aya unaijua? Aya ipi? Asema warafa'na laka dhikrak, warafa'na laka dhikraka, tukaunyanyua utajo wako. Ambia haya bala, nifahamishe Jibril. Ambia maana yake idha dhukirta dhukirtu ma'i. Tafsiri ya hii aya, we Muhammad, Mola wako anasema nikitajwa mimi, ukitajwa wewe, naye ameridhika, kashatajwa Allah. Yani ukimtaja mtume Allah kasharidhika naye na utajo huo, tayari ushamtaja. Daraja kubwa sana hili. Ndio maana wadhamma liilahi, Allah amefungamanisha jina lake na mtume sehemu nyingi sana. Ukimtaja Allah tu na mtume, hata hiyo kilima ya shahada la ilaha illa Allah, ukamilifu wake Muhammadur Rasulullah, waman yuti'i llaha war rasul wama kana, asema wama kana limu'minin, wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwezi kuwa kwa muumini mwanaume wala muumini wa kike, sawa. Idha qada Allahu wa rasuluhu amra, katika suratu Ahzab, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Aya imeshuka kwa sahabia Zainabu bintu Jahsh. Allah asema haiwi kwa muumini mwanaume wala mwanamke, idha qada Allahu wa rasulahu, akiamua jambo Mungu na mtume. Angalia, kwa hiyo amri ya Mungu ni amri ya mtume. Ayakuna lahumul khiyaratu min amrihim, alafu wao wawe na mashauri yao tufanye kisha waman ya'si llaha, sio Allah peke yake, wa rasulahu, atakayemwasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea upotevu wa mbali. Anayeneemesha ni nani jamanini? Anayeneemesha nani? Basi na mtume ananeemesha. Allah kasema si mie, si mie kabisa. Maanake asema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Almun'imu huwa Allah, lakini Allah anasema eti na mtume ananeemesha. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka ulivyomwambia yule ambaye Zaid bin Haritha, an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemneemesha kumpa Uislamu, wa an'amta alayhi, na we Muhammad ukamneemesha kumlea nyumbani kwako, kumpa fadla. Yani Allah ataka kutuonesha na mtume kumbe ni madhhar katika kuneemesha. Umeona jambo hapa eh? Amsik alayka zawjaka wattaqillah, walimwambia amshikilie mke wake amche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tumeona sharafa na daraja la mtume ni kubwa. Ndio maana hata kuongea naye kwa sauti ya juu haifai. Mtume wewe ya Rasul, haitakiwi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, katika suratu nini, Hujurat, sipaze sauti zenu mbele ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna fadhila gani kumsalia Mtume Muhammad? Kwanza, ukimweka mtume nyuma utafeli daiman wa abada. Iko hadithi mtume asema, Allahu qasim, Allahu yu'ta wa ana qasimun, ana qasimun. Mtume anasema maneno hayo, anasema hivi, Allah ndo mtoaji, alafu mi ndo mpeaji, mi ndo ninaigawa. Umeshafahamu vizuri? Hey, naam. Allah anatoa, mi nagawa. Na ndio maana watu wa Madina wakati mtume anafika kwao sallallahu alaihi wasallam, wanasema aliingia saatu dhuha, haikuwa asubuhi wala jioni, mchana jua. Lakini alipoingia tu, kwa sababu alitambua ule uzito wake ni neema, kuja kwake ni neema kwetu, basi ule mwanga wa jua hawajauona, waliona nuru ya Mtume Muhammad. Mchana huo akasema talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina madaa lillahi dai ayuha almabuthu fina. Talaa albadru alaina, kasida yao hii, mwezi umechomoza juu yetu. Haya, mchana umeuona wapi mwezi nyie wazenye? Tena sasa nitakuambia kitu kimoja. Anasema faman ana hatta asifa nabii, mimi nitakuwa kama nani hasa nimsifie mtume? Na katika mambo ya ajabu ni wasfu rajulul kamal, ni kumsifia mwenyewe sifa zake zimekamilika kwa ulimi wenye mapungufu, pengine ukamdogesha hasa. Kwa sababu ukitaka kumsifu mtume, ukisema mtume sallallahu alaihi wasallama ni kama mwezi, mwezi unazama mara nyingine. Ukisema ni kama jua, jua mara nyingine linashikwa. Ukisema ni kama bahari, bahari saa nyingine inakupwa na kujaa. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallama ile kumwita kwamba ni mwezi au ni jua, anasema hinama wasafa Allahu shamsa, kipindi Mwenyezi Mungu analisifia jua lake akasema waja'alna sirajan wahaja, tukaifanya tani yenye kutoa mwanga, jua linawaka. Hinama wasafa Allahu alqamar, kipindi wakati anausifia mwezi akasema wa qamaran munira, na mwezi wenye kutoa nuru. Lakini hinama wasafa habibihi Muhammadin, kipindi anamsifu kipenzi chake Mtume Muhammad, fajamaa baina wasifain liyaktamil jamal ala aljalal, akazikusanya sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, nazo akamkusanyia Mtume, akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Zote hizi akakupeleka uwe dai, kama ni mwezi kama ni jua, sifa zote mbili. Tena sasa nikuambie, ashamsu yankasifu alqamara tankasifa, saa nyingine mwezi unashikwa, inkhasafat shamsu inkasafat alqamar. Kuna kipindi mwezi unashikwa, tunaingia msikitini tunasali giza, na jua lenyewe saa nyingine linafifia, linashikwa njano, tunaingia ndani. Lakini anna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif, lakini nuru ya Mtume Muhammad haishikwi, siku zote inang'ara nuru yake namna kama hii. Sasa huyu ukimtakia rehma na amani, faida zake ni kama zifuatazo. Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, yeye anakusalia mara 10. Anasema kithirisheni sala zenu juu yangu, kwa sababu sala zenu ni zenye kuletwa kwangu. Mnaponisalia mimi kunitakia rehma, Allah subhanahu wa ta'ala ananirudishia roho yangu kule kaburini, na we nikutakie rahma. Ina maana kumsalia Mtume ni kumwombea dua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi Muhammadin Kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali. Ukifanya mara moja, yeye naye anakuja Jibril anakutizama, alafu sharafa hii anaenda mpaka kaburini kwa Mtume, anakutaja mbele ya Mtume. Anayekutaja ni nani jamanini? Ni Jibril. Hafanya uone sasa hivi. Ukifanya sasa hivi jina lako linaenda kutajwa. Ya Rasulullah, Othman Michael yuko Takwa pale amekuswalia mara ngapi? Mara 10. Basi ngoja mimi nimsalie mara 100. Ina maana hizi ni dua kuombeana sisi na Mtume. Na dua ya Mtume, Mtume ni kipenzi cha Allah, dua yake inakuwa makabuli. Ndio maana sala ya Mtume anaifanya lazima afanikiwe maisha na kila kitu. Mtizame Sayyidina Safina, Sayyidina Safina radhiyallahu ta'ala anhu arda, sahaba wa Mtume Muhammad, kapotea porini, akakutana na simba. Alipokutana na simba kama yule, simba ana majina karibia 70 Kiarabu, akamwita moja ya majina hayo, alafu akasoma salatu ala nabii, sala hiyo Mtume ambayo aliifundisha hata ukikutana na kitu kibaya. Alivyoisoma simba kama yule, wanasema Sayyidina Safina radhiallahu ta'ala anhu alipoteza jamaa zake, simba kama yule akampeleka mpaka kwa jamaa zake. Angalia sala ya Mtume ilivyokuwa na miujiza mikubwa. Kisha baada ya hapo, mmoja kati ya wanachuoni Masri alisema, kwani ile dua aloisoma Sayyidina Safina sisi hatuwezi kuisoma tukikutana na simba? Akafanya kama mchezo, akaenda porini kumtafuta simba, ajaribu kuisoma itakuwaje. Bahati mbaya yule simba kaanza kumuona yeye yule shekhe, yeye kabla ya kumuona yule simba. Hamadi anahamaki, simba ndo kashakuja mbio kumtafuna. Basi hata ile dua alisahau. Unajua alisema nini? Alimwambia yule simba, hivi unaikumbuka ile dua ya mtu? Basi aliposema hivyo tu yule simba akageuza akaondoka zake. Allahu akbar. Kaona sema hivyo na angeisoma. Angalia fadhila ya sala ya Mtume Muhammad. Sala ina daraja kubwa Waislamu. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wake, Mtume ambia, ya Ubay bin Ka'ab, inna Allaha amarani an aqra ilayk suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Mtume ambia Ubay bin Ka'ab, Mwenyezi Mungu kaniamrisha leo nikusomee lam yakunil ladhina kafaru. Kwa sababu huyo alikuwa katika Qur'an, mafasaha Qur'ani, Ubay bin Ka'ab hodari. Si kwamba imeshuka kwa ajili yake, lakini anasema Allah kaniamrisha tu leo nikusomee lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab. Ubay anasema walaqad sammani ya Rasulullah, unataka uniambie nimetajwa kabisa mimi? Yani Allah huyo ndo kasema Ubay. Akaambia laqad samaka, kakutaja kwa jina. Haya Rasulullah, labda kasema miongoni mwa masahaba bwana, ukanambia la, huko mbinguni. Allah akasema nenda akamsomee Ubay bin. Akalia Ubay akasema ya Rasulullah, na umaskini wote una udhaifu wote na udhalili wote ndo nitajwe huko ikulu, hili si jambo dogo. Mtume akamwambia basi na kuongeza fadhila na umaskini hakuna tena. Akamwambia ikiwa utakithirisha kunisalia mimi Ubay, ikiwa utakithirisha kunisalia mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha, atakupa mahitaji yako yote kwa kila jambo. Maneno ya Mtume ya jamanini. Ubay akasema ya Rasulullah, mimi nataka nikusalie sudusi ya siku, na nataka nikusalie siku ina masaa 24, robo yake nataka nikusalie. Mtume akamwambia khairul laka, ukifanya hivyo ni kheri, wa inzita, ukifanya hivyo sawa, lakini ukiweza kuongeza khairul laka, itakuwa bora zaidi kwako. Akamwambia haya ya Rasulullah, basi mimi nikuswalie nusu siku.
Mtume ambia ni sawa, wa inzita, lakini ukizidisha ni bora zaidi. Akaambia thuluthi ya siku, moja ya tatu ya siku, ambia ni vizuri, lakini ukizidisha ni bora zaidi. Akaambia ya Rasulullah, basi mimi nitakusalia 24 saa, siku nzima sipumziki. Akaambia basi hapo tarajia Mungu kufungua mambo yako yote. Umefahamu maneno haya? Sasa utawezaje kumsalia Mtume rehma na juu lake siku nzima? Wanasema ukiingia hata msikitini tu huwezi muda wote utamsalia, utasalije na wewe sala za kawaida? Lakini ukiingia tu ndani ya ile sala, tia nia, ya Rabbi, na vitendo vyangu vyote vya sala hii nitakavyofanya vijalie viwe ni swala ya Mtume Muhammad. Wewe utakuwa unapiga takbira Allahu Akbar, unahesabika uko ndani ya sala ya Mtume, hamna kupumzika. Ukienda kulala, ya Rabbi, usingizi wangu wote usiku mzima wote jalia iwe ni sala ya Mtume Muhammad. Umeona fadhila hii? Na pale unapokta maana yasema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Almun'imu huwa Allah, lakini Allah anasema eti na mtume ananeemesha. Wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi, kumbuka ulivyomwambia yule ambaye Zaid bin Haritha, an'ama Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemneemesha kumpa Uislamu, wa an'amta alayhi, na we Muhammad ukamneemesha kumlea nyumbani kwako, kumpa fadhila. Yani Allah ataka kutuonesha na mtume kumbe ni madhhar katika kuneemesha. Umeona jambo hapa eh? Amsik alayka zawjaka wattaqillah, walimwambia amshikilie mke wake amche Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa tumeona sharafa na daraja la mtume ni kubwa. Ndio maana hata kuongea naye kwa sauti ya juu haifai. Mtume wewe ya Rasul, haitakiwi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy, katika suratu nini, Hujurat, sipaze sauti zenu mbele ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna fadhila gani kumsalia Mtume Muhammad? Kwanza, ukimweka mtume nyuma utafeli daiman wa abada. Iko hadithi mtume asema, Allahu qasim, Allahu yu'ta wa ana qasimun, ana qasimun. Mtume asema maneno hayo, anasema hivi, Allah ndo mtoaji, alafu mi ndo mpeaji, mi ndo ninaigawa. Umeshafahamu vizuri? Hey, naam. Allah anatoa, mi nagawa. Na ndio maana watu wa Madina wakati mtume anafika kwao sallallahu alaihi wasallam, wanasema aliingia saatu dhuha, haikuwa asubuhi wala jioni, mchana jua. Lakini alipoingia tu, kwa sababu alitambua ule uzito wake ni neema, kuja kwake ni neema kwetu, basi ule mwanga wa jua hawajauona, waliona nuru ya Mtume Muhammad. Mchana huo akasema, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai ayuha almabuthu fina. Talaa albadru alaina, kasida yao hii, mwezi umechomoza juu yetu. Haya, mchana umeuona wapi mwezi nyie wazenye? Tena sasa nitakuambia kitu kimoja. Anasema faman ana hatta asifa nabii, mimi nitakuwa kama nani hasa nimsifie mtume? Na katika mambo ya ajabu ni wasfu rajulul kamal, ni kumsifia mwenyewe sifa zake zimekamilika kwa ulimi wenye mapungufu, pengine ukamdogesha hasa. Kwa sababu ukitaka kumsifu mtume, ukisema mtume sallallahu alaihi wasallama ni kama mwezi, mwezi unazama mara nyingine. Ukisema ni kama jua, jua mara nyingine linashikwa. Ukisema ni kama bahari, bahari saa nyingine inakupwa na kujaa.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama ile kumwita kwamba ni mwezi au ni jua, anasema hinama wasafa Allahu shamsa, kipindi Mwenyezi Mungu analisifia jua lake akasema waja'alna sirajan wahaja, tukaifanya tani yenye kutoa mwanga, jua linawaka. Hinama wasafa Allahu alqamar, kipindi wakati anausifia mwezi akasema wa qamaran munira, na mwezi wenye kutoa nuru. Lakini hinama wasafa habibihi Muhammadin, kipindi anamsifu kipenzi chake Mtume Muhammad, fajamaa baina wasifain liyaktamil jamal ala aljalal, akazikusanya sifa zote mbili, sifa ya mwezi na sifa ya jua, nazo akamkusanyia Mtume, akaambia wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Zote hizi akakupeleka uwe dai, kama ni mwezi kama ni jua, sifa zote mbili. Tena sasa nikuambie, ashamsu yankasifu alqamara tankasifa. Saa nyingine mwezi unashikwa, inkhasafat shamsu inkasafat alqamar. Kuna kipindi mwezi unashikwa, tunaingia msikitini tunasali giza, na jua lenyewe saa nyingine linafifia, linashikwa njano, tunaingia ndani. Lakini anna nura Muhammadin la yankhasif wala tankasif, lakini nuru ya Mtume Muhammad haishikwi, siku zote inang'ara nuru yake namna kama hii. Sasa huyu ukimtakia rehma na amani, faida zake ni kama zifuatazo. Ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja, yeye anakusalia mara 10. Anasema kithirisheni sala zenu juu yangu, kwa sababu sala zenu ni zenye kuletwa kwangu. Mnaponisalia mimi kunitakia rehma, Allah subhanahu wa ta'ala ananirudishia roho yangu kule kaburini, na wewe nikutakie rahma. Ina maana kumsalia Mtume ni kumwombea dua. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi. Ukifanya mara moja, yeye naye anakuja Jibril anakutizama, alafu sharafa hii anaenda mpaka kaburini kwa Mtume, anakutaja mbele ya Mtume. Anayekutaja ni nani jamanini? Ni Jibril. Hafanya uone sasa hivi. Ukifanya sasa hivi jina lako linaenda kutajwa. Ya Rasulullah, Othman Michael yuko Takwa pale amekuswalia mara ngapi? Mara 10. Basi ngoja mimi nimsalie mara 100. Ina maana hizi ni dua kuombeana sisi na Mtume. Na dua ya Mtume, Mtume ni kipenzi cha Allah, dua yake inakuwa makabuli. Ndio maana sala ya Mtume anaifanya lazima afanikiwe maisha na kila kitu. Mtizame Sayyidina Safina, Sayyidina Safina radhiyallahu ta'ala anhu arda, sahaba wa Mtume Muhammad, kapotea porini, akakutana na simba. Alipokutana na simba kama yule, simba ana majina karibia 70 Kiarabu, akamwita moja ya majina hayo, alafu akasoma salatu ala nabii, sala hiyo Mtume ambayo aliifundisha hata ukikutana na kitu kibaya. Alivyoisoma simba kama yule, wanasema Sayyidina Safina radhiallahu ta'ala anhu alipoteza jamaa zake, simba kama yule akampeleka mpaka kwa jamaa zake. Angalia sala ya Mtume ilivyokuwa na miujiza mikubwa. Kisha baada ya hapo, mmoja kati ya wanachuoni Masri alisema, kwani ile dua aloisoma Sayyidina Safina sisi hatuwezi kuisoma tukikutana na simba? Akafanya kama mchezo, akaenda porini kumtafuta simba, ajaribu kuisoma itakuwaje. Bahati mbaya yule simba kaanza kumuona yeye yule shekhe, yeye kabla ya kumuona yule simba. Hamadi anahamaki, simba ndo kashakuja mbio kumtafuna. Basi hata ile dua alisahau. Unajua alisema nini?
Alimwambia yule simba, hivi unaikumbuka ile dua ya mtu? Basi aliposema hivyo tu yule simba akageuza akaondoka zake. Allahu akbar. Kaona sema hivyo na angeisoma. Angalia fadhila ya sala ya Mtume Muhammad. Sala ina daraja kubwa Waislamu. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wake, Mtume ambia, ya Ubay bin Ka'ab, inna Allaha amarani an aqra ilayk suratul bayyina lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Mtume ambia Ubay bin Ka'ab, Mwenyezi Mungu kaniamrisha leo nikusomee lam yakunil ladhina kafaru. Kwa sababu huyo alikuwa katika Qur'an, mafasaha Qur'ani, Ubay bin Ka'ab hodari. Si kwamba imeshuka kwa ajili yake, lakini anasema Allah kaniamrisha tu leo nikusomee lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab. Ubay anasema walaqad sammani ya Rasulullah, unataka uniambie nimetajwa kabisa mimi? Yani Allah huyo ndo kasema Ubay. Akaambia laqad samaka, kakutaja kwa jina. Haya Rasulullah, labda kasema miongoni mwa masahaba bwana, ukaniambia la, huko mbinguni. Allah akasema nenda akamsomee Ubay bin. Akalia Ubay akasema ya Rasulullah, na umaskini wote una udhaifu wote na udhalili wote ndo nitajwe huko ikulu, hili si jambo dogo. Mtume akamwambia basi na kuongeza fadhila na umaskini hakuna tena. Akamwambia ikiwa utakithirisha kunisalia mimi Ubay, ikiwa utakithirisha kunisalia mimi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha, atakupa mahitaji yako yote kwa kila jambo. Maneno ya Mtume ya jamanini. Ubay akasema ya Rasulullah, mimi nataka nikusalie sudusi ya siku, na nataka nikusalie siku ina masaa 24, robo yake nataka nikusalie. Mtume akamwambia khairul laka, ukifanya hivyo ni kheri, wainzita, ukifanya hivyo sawa, lakini ukiweza kuongeza khairul laka, itakuwa bora zaidi kwako. Akamwambia haya ya Rasulullah, basi mimi nikuswalie nusu siku. Mtume ambia ni sawa, wainzita, lakini ukizidisha ni bora zaidi. Akaambia thuluthi ya siku, moja ya tatu ya siku, ambia ni vizuri, lakini ukizidisha ni bora zaidi. Akaambia ya Rasulullah, basi mimi nitakusalia 24 saa, siku nzima sipumziki. Akaambia basi hapo tarajia Mungu kufungua mambo yako yote. Umefahamu maneno haya? Sasa utawezaje kumsalia Mtume rehma na juu lake siku nzima? Wanasema ukiingia hata msikitini tu huwezi muda wote utamsalia, utasalije na wewe sala za kawaida? Lakini ukiingia tu ndani ya ile sala, tia nia, ya Rabbi, na vitendo vyangu vyote vya sala hii nitakavyofanya vijalie viwe ni swala ya Mtume Muhammad. Wewe utakuwa unapiga takbira Allahu Akbar, unahesabika uko ndani ya sala ya Mtume, hamna kupumzika. Ukienda kulala, ya Rabbi, usingizi wangu wote usiku mzima wote jalia iwe ni sala ya Mtume Muhammad. Umeona fadhila hii? Na pale unapokuwa kimya, chukua misbaha yako, chukua uradi wako, chukua tasbihi yako, anza kumswalia Mtume rehma na mazuju lake. Wanasema kiumbe ambaye anashughulisha dunia nzima mpaka Allah mwenyewe anamtia shughulini ni Mtume Muhammad kwa kitendo cha kumsalia. Allah haswali jamanini, wala hafungi, wala haendi Maka, lakini kuna ibada hata yeye anaifanya na malaika wake. Ibada yenyewe ni ya sala ya Mtume Muhammad. Sasa na ninyi mnafanyaje? Tunavyo visa vingi vya wacha Mungu juu ya sala ya Mtume. Angalia, kuna shekhe mmoja anaitwa Shekhe Jazuli rahmatullah. Shekhe Jazuli alipita sehemu bwana. Alipopita sehemu kama ile, akawa anataka maji ya kutawadha, lakini anashindwa kuyachukua, yapo kwenye kisima. Basi wakati anahangaika, kuna nyumba moja, familia hiyo, baba na watoto wake wote Wamekithirisha salatu ala nabii, yani baba jazba yake na mkewe na watoto wake, mwanzo mwisho kumsalia mtume kweli kweli, mpaka wakaupata uwalii. Sasa kikatoka kitoto kidogo kichanga katika ile nyumba, kitoto kidogo tu cha kike, kikamkuta shekhe kama yule, kikamsalimia, kikambusu, kikambia shekhe, mbona hauko na raha? Ambia nataka nitawadhi, lakini maji yako mbali. Basi kile kitoto kinamjua Shekhe Jazuli, ambia we si mcha Mungu, si walii, we si una makarama, unashindwa kupiga dua moja maji yakakufuata ukatawadha. Shekhe akawa anaona aibu, make kitoto kidogo. We si unaombea watu dua mbalimbali, wewe zinakubalika dua zako, ili unashindwa omba. Shekhe katizama pembeni kwamba mtoto ashaniumbua sasa. Yule mtoto akamwambia kama uwezi basi mimi nikuombee. Kikashuka kama mchezo, kikatema mate kwenye yale maji. Vitabu vya tarehe vinasema fadhat mauhu talat, yale maji yakaruka juu, mengi yakaya yanatoka kwenye kisima mpaka pale pote pakaroana, ndoo zilizokuwepo pale zikajaa. Akaambia yule shekhe, we huna dua bwana, haya tawadha. Shekhe Jazuli akamwambia bimaniti hadhihi almartaba, pamoja ni mtoto lakini itabidi niulize ushekhe wangu pembeni, hii daraja umepata wapi mwanangu? Kile kitoto kikasema niltu bikathrati salati ala nabii ala Muhammadin, asema hii nimeipata kwa sababu nyumba yetu tunakithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad. Wazee ingieni kazini, mfungue mambo yenu, mfungue maisha yenu, mfungue umri wenu, mfungue elimu zenu, mponye maradhi yenu kupitia salatu ala nabii. Angalia, kuna mwanachuoni mwingine anaitwa Imamu Sha'rawi, Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi alayhi. Siku moja alikuwa amekaa na wasomi, akawauliza swali, akawaambia, wakati mtume wetu mpenzi amekufa, bila shaka alioshwa, nani ataniambia yale maji yake yalienda wapi? Yalitunzwa kwenye chombo au watu waliyamwaga? Make watu wameficha mpaka nguo kongwe za mtume, viatu vyake, ufikiri yale maji watayatupa tu hivi hivi? Maana hizi sharafa na baraka. Watu ilikuwa kukutana na mtume wanashikana shikana naye mikono kwenye kutawadha, alimradi wagusane naye tu kwa mapenzi makubwa. Basi kila mmoja akiangalia kwa vitabu haoni. Akaambia kesho mkija mtu anipe jawabu. Basi mmoja kati ya wanazuoni wale usiku akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomuota akamwambia, bwana, tumepewa majaribu ya swali, eti yale maji ulooshwa yalienda wapi? Lakini wakati anamuota alimuona kuna mtu ameshika taa chemli kama anamwangazia Mtume. Mtume akamwambia, muulize huyu mshika chemli. Akamwambia, eti yale maji yalienda wapi? Ambia yale si yalienda mbinguni, tulivyomwaga tu yakatabakharat, yani yakawa kama mvuke, yakaenda mpaka mbinguni. Alipofika kule mbinguni yakawa matone ya maji, yakawa yananyesha mvua. Sasa kila linapotua tone duniani panajengwa msikiti, panajengwa msikiti. Afikaamka usingizini, ndoto haijaendelea. Kesho kaenda kwenye kikao, anatamani akaulizwe kwa sababu anajibu lile, lakini anaona mwenye shughuli yake haulizi kabisa. Shekhe, mbona utuulizi homework ya jana? Ambia sasa wewe unajua? Ambia ndio. Hem, tuambie. Ambia yalienda mbinguni yale maji bwana, sijui yakawa hivi, akaeleza kama ndoto ilivyo. Imamu akasema, bwana, jibu lako la kweli, lakini swali moja, alikuambia nani hayo maneno? Akaambia ala, kaniambia Mtume Muhammad. Imamu Sha'rawi akaambia, hapo umetudanganya, hapo umetupiga na kitu kizito, haja kuambia Mtume, ila kuna mtu mmoja alikuwa amebeba chemli, na yule alobeba chemli ndo akakuambia. Huyu bwana sema, kwani tumeota wote? Ndo akanaambia, ambia bwana, ni kweli. Akaambia sasa kama ni kweli, aya, yule aloshika chemli unamjua ni nani? Ambia simjui. Ambia si ndo nilikuwa mimi bwana mdogo nikakwambia. Akashangaa sana.
Mimi najiona mjanja, nimeota peke yangu, kumbe ndo wewe niloambiwa na Mtume unisomesha. Ambia ndio, ndo maana sikuulizi, hamna jipya, nimekufundisha mwenyewe, nikuulize nini? Akasema we si mtu wa kawaida, mawali tunajuana, hebu tupe siri, umefikaje mpaka kuingilia ndoto za watu? Daraja umepata wapi? Naye akasema niltu bikathrati salati ala Muhammad, hapa mimi nimefika kwa kuketi chini na muda wote kumswalia Mtume Muhammad. Salieni kwa wingi sana, mtafaulu, mtafanikiwa. Anayemsalia Mtume rehma na manzur juu lake, njaa hana. Maisha yetu ni magumu, isipokuwa mwenye bahati habahatiki. Na Waislamu tuna neema kubwa, tuna dhahabu, tunaiona kama dongo la mchanga. Tatizo letu tunamwona Mtume kama sisi, hilo ndo tatizo letu. Fahuwa basharun la kalbashar. Ni kweli ni mtu, ana nyama, ana damu, anakula, lakini haya ni mtu kama mimi na wewe. Mtume akijisaidia ardhi inaficha aibu yake, wewe. Mtume jasho yake zaidi ya perfume zote dunia nzima, wewe jasho yako. Mtume bila kugeuka nyuma anaona live kama anavyoona mbele, wewe. Mtume akikutana na watu warefu anakuwa mrefu zaidi yao, wewe. Akikutana na wanene anakuwa mnene kuliko wao, wewe. Akiwa wafupi pia mtume anashuka, wewe. Akikutana na Waswahili anaongea Kiswahili, akikutana na Wapogoro anapiga Kipogoro, akikutana na Waingereza anaongea Kiingereza kuliko wao, anaongea mpaka na wanyama. Haya, huyu utaona kama wewe. Huyu si kama wewe. Kitabu chake Allah hasahau. Sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha hutosahau, hasahau. Tena mtume anatisha mabwana, mtume anatisha. Si unaona hii darsa niloanza hii, mkiniambia nianze tena, si nimetoa mwenyewe, nitaanza, lakini ufikiri nitapita mle mle. Subutu, nitazidisha au nitapunguza. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam ukijua anatisha, anatuletea Suratu Bakara ina juzu 2.25 mabwana. Amesimuliwa mara moja tu na Jibril, habari za Musa, habari za Bani Israili, habari za Firauni. Basi mtume anatuletea vile vile, haongezi fataha wala kasiri wala hazidishi herufi. Hamjamuona kwamba huu ni muujiza? Vile vile. Vile vile, na mpaka leo ndio vile vile. Hatari sana. Na Qur'an ni muujiza. Kuna mtu mmoja anaitwa Sahafi. Sahafi Kiarabu ni mwandishi. Ni mwandishi mmoja alifanyia tajdidi Taurati, Akakiandika kitabu cha Taurati kama kilivyo. Alivyokiandika akazidisha maneno yake, akaapa Mayahudi wakatumia, wakachomekewa maneno mengine si ya Mungu. Akaandika kitabu cha Injili, Biblia, kama ilivyo, afu akaongeza maneno yake mengi tu, akaapa Wakristo, na hawajashtukia, wanatumia, wanaona hii mistari ya Mungu lakini sio. Kisha akaandika na Qur'ani. Qur'ani yote kama ilivyo, Fatiha mpaka Nas, hakuongeza maneno wala herufi, ila pale pa Fatiha tu kaweka kasiri. Alipowapa Waislamu wameandamana, wamegoma. Sallu ala nabii. Hiyo ndio Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah anasema sisi ndio tumeiteremsha dhikri hii Qur'ani, na sisi ndio tutakaoilinda, haiwezi kutoweka. Qur'ani hata ichomwe. Ziko Qur'ani zilizokuwepo ndani ya vifua, na hata kama mtu hajahifadhi msahafu mzima, hapa nyie kila mmoja ana vipande vyake. Huyu anasabbihi isma rabbika, huyu ana inna atainaka, huyu ana alif lam mim, mwingine hajahifadhi chochote, lakini katikati ya msahafu ana aya zake amehifadhika. Bado ukiwakompea watu wote, ukiwachanganya, utarudi msahafu ule ule. Wewe una aya ngapi bwana? Lete. Hamjaona tu Qur'ani imelindwa jamanini, mtaka nini tena? Mfikiri hivi mnavyohifadhi Qur'ani ndio Biblia inahifadhiwa hivi? Wapi? Ni kitabu mukammala. Faman Muhammad, ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo akitajwa usipomswalia unalaanika, lakini ukimswalia mambo yako yanakuwa super. Na kama nilivyosema awali, ukimweka mtume nyuma halisongi hata moja. Adhana, mnaijua adhana eh? Shuri al-adhan Imewekwa sheria hii adhana li'ilai nas, kuita watu. Hapa kwenye adhana hapa, atakayeadhini sasa hivi asipomtaja mtume adhana haijaswihi, ni batili. Watu wanaitwa kumwabudu Allah, mtume kafuatani kwenye adhana, lazima ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul. Usipomtaja imefeli. Sio hilo, tutaswali hapa. Tashahudi ya mwisho kumswalia mtume ni faradhi. Ile tahiyatu usipomtaja mtume sala imekufa. Nikuongeze tena, ukiomba dua ndani yake ithna ala Allah, ni kumhimidi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil, lazima umsalie mtume pia dua. Usipomsalia mtume haiendi. Aya, sahaba mmoja ambia udhu lana, tuombee dua. Si unajua jazba zile, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil, mtume asema laqad ajala hadha. Ndani ya Bulughul Maram mtume asema huyu kafanya pupa. Dua usiombe hivyo, kwanza mhimidi Allah afu niswalie mimi, ndio mambo yatakuwa mazuri. Tumeelewana jamanini? Oh. Waliopita kabla yetu, kaumu zilizopita, walikuwa wakihitaji ushindi tu, walikuwa wakilitaja tu lile jina la Mtume Muhammad. Sembuse sisi itakiwa tumswalie kwa wingi sana, iwe ni uradi wako usiukose. Unafadhilisha mambo makubwa kabisa. Tena nitakwambia sasa kitu kimoja muhimu sana, ili umsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam siku nzima, nakupa utaratibu huu: mswalie mara 1440 au mara 1575. Sasa ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000, ukifa siku hiyo, hadithi hii unaandikwa miongoni mwa mashahidi. Sawa? Mashahidi wana daraja kubwa. Wa man yuti'illaha war rasul faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Shuhada, ukifa unaandikwa miongoni mwa mashahidi. Sasa ukimswalia mara 1440, siku ina masaa 24. 60 mara 24 au 24 mara 60 unapata 1440. Kwa hiyo ukifanya 1440 utakuwa kila lisali moja umemswalia Mtume mara 60. Unaweza kaa kitako kimoja, huwezi kila baada ya lisaa fanya mara 60, utakuwa siku nzima umemswalia Mtume rehma na amani juu lake. Alafu sasa ukiwa una shida, keti sehemu, msalie Mtume mfululizo siku 7, au piga dozi kubwa, msalie Mtume mfululizo siku 21 bila kukoma kwa idadi hiyo, au msalie Mtume rehma na amani juu lake mfululizo siku 40. Mabwana, unajua kuna mambo yanazidiana, kuna mambo yanakufika hapa, unaomba ardhi ipasuke au ufe. Waweza ukapata kesi ikakufadhaisha, ikakupa hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa sana. Ndoa yako inaweza ikaingia kirusi, ikatatazika, yani mnaachana hivi hivi na mnapendana na hamjui, pengine watu wameingiza uhasidi ndani yake, pengine kuna mtu amekufedhehesha na anazidi kukudhalilisha na atakuaibisha. Sasa haya mambo ya kwenda mahakamani, unajua mahakamani ni statement tu, ukizidiwa ndo ushazidiwa. Unaweza ukawa na haki yako na ukafungwa, si ndio hivyo jamanini? Mpaka wengine anasema duniani hakuna haki. Wangapi wamefungwa kwa mali zao bwana, wanaonewa. Utagombana na mwenye pesa? Mshairi mmoja anasema pesa alfurusu silahu liman arada qitala, pesa ni silaha anayetaka ugomvi. Ukiwa na pesa tukienda mahakamani wewe, yani mwenye pesa anamnunua mpaka mfagia mahakama. Ukifika tu, mtoka zako bwana, wewe ndio mwizi wewe, basi ushageuziwa kesi. Inatokea mara nyingi tu, wallahi inatokea mara nyingi. Umepata ajali ti magari yashagongana, pengine umegongwa wewe tena nyuma kabisa gari yako, lakini ukifika kule watu washapindua mambo, unaambia bwana trafiki ashachora mchoro, wewe ndio una makosa.
Umegongwa wewe na unalipishwa. Umevahamiana vizuri hapa eh? Kwa hiyo sheria mbinguni. Hapa kuna kufunika funika, saa nyingine ukaonewa kwa bahati mbaya au kwa maksudi. Hasa ukikuta kiongozi hana uadilifu, hamchi Allah. Yaani hapo hapo kwenye matatizo naye anafikiria kutoka. Sasa kesi kama hizi ndio tumewekewa vitu kama hivi, unarudisha kwa Allah tu. Hakuna kitu kikubwa kama kusema mimi nalia na Mungu. Kweli tunadharauliwa. Kaombe tena, unaambia ustadhi, mimi siogopi chochote, simuogopi lolote, ukitaka karoge, ukitaka fanya nini, una lolote. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunaomba, lakini unaombaje sasa? Umeona, unatumia njia gani? Ndio wanachuoni wanasema ya man la lahu wirdun fa innahu kirdun, yule asiokuwa na nyiradi zake za kumhami huyu ni ngedere tu. Muislamu au hivyo. Mtume mwenyewe alikuwa na silaha kama zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Mtume alichukua mchanga tu akaumwaga mchanga kama ule ule mchanga nusu upasue makufari macho yao, mpaka Allah ambia usije ukajisifu. Hukumwaga ule mchanga, ila Allah subhanahu wa ta'ala ndo alimwaga ule mchanga. Alikuwa na silaha kama zote. Mtu mmoja ataka kumkata upanga Mtume, anaambia man yamnauka minni, nani atakulinda na mimi, una sahaba kukutetea? Mtume alitoa sauti moja tu, Allah! Yule mtu kama kapigwa na shoti chini chali. Alikuwa na silaha kama zote. Kina Sheikh Jailani Abdul Qadir walikuwa hawachezei wana wazuoni. Kwa hiyo na wewe mpaka unaambiwa utafanya nini ustadhi, wewe unawaambia sio kwamba nitafanya nini. Wa anna alquwwata lillahi jamia, nguvu zote, pawa zote ziko kwa Allah. Mimi kwa ajili ya Allah naweza kufungia hata dola, naweza kummaliza yoyote, nyie niacheni tu. Unajifungia ndani. Ukijifungia ndani, hasa ukiwa umedhulumiwa, anza kumswalia Mtume siku 7 mfululizo, usitoke ndani wiki hiyo, lia tu, fanya istighfari kama zote, fanya salatu ala nabii. Allah atakupa haki yako kwa nguvu. Kuna watu wamekopa maskini, kaenda kununua kiwanja, ambia kimeuzwa mara mbili, dhulma, anaingia kwa matapeli na hana cha kufanya. Kuna mtu mwingine mke wake anatongozwa na anapigwa makofi. Mke umechukuliwa na unadhalilishwa, unabakia tu da, na mimi namwachia. Kweli umemwachia Mungu, silaha umetumia, silaha umetumia. Wacheni tuadhini, pengine mkatoa skadi silaha, kwa sababu sisi kimbilio letu kubwa kwanza ni dua kabla ya sababu zozote. Si unajua siku zote anayeanza haonekani anayemalizia. Waweza ukamtia mtu kibao unapelekwa ndani. Sasa ukipata silaha hizi za dua, hata usiseme wewe kaa kimya. Usiseme mtaona nitakuonesheni nini, kesho mtu kashakauka wanakufuata. We kimya tu. Mjanja hana mambo mengi. Bwana yule mmemfanya nini? Sijafanya chochote. Mmemwombea hidayah tu, kumbe umemkaanga. Mkorofi adui kumwombea dua mbaya ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mpaka mgongo wake ukabendi, aliwakuta mabaunsa wanalinda sehemu, akawalingania watu wengine, wakaja kutia maneno, muondosheni huyu. Basi Mtume akamwambia ondoka, hataki mawaidha yako. Anapanda juu ya mnyama, hawajamwachia sawa. Mmoja akachukua mkuki akampiga yule mnyama, yule mnyama akashtuka, akajikunja, akaruka. Ngamia urefu wake, akamtupa Mtume juu, Mtume kapiga mgongo chini, nusu avunjika, alipata maumivu makali. Mpaka bibi mmoja akaja, alisilimu zamani, wale ni maalo wake, akaambia kuanzia leo hatuna udugu, mbele yenu Mtume anapigwa namna kama hii, afu nyie mmeangalia. Wale watu wasema kumbe hao wametuponza, wakageuza kibao, wakaanza kumkamata kila mmoja mtu wake, asema wadharaba fi wujuhihim latman, kila mmoja katika hayati sahaba imeandikwa, akaanza kumjazia kila mmoja mangumi usoni. Mtume kaamka pale, anakunguta nguo yake, mimi nina ubaya gani? Nawatakia kheri na walingania hidayah, ndio wataka kuniua. Ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kweli mpo tayari kumuua mtu kwa kusema tu Mola wake ni Allah? Mtume aliumia pale pale, akasema Allahumma barika haulai wa la'na haulai, Mungu hao walioninusuru wabariki, na hawa walionifanyia ufedhuli walaani. Walilaanika pale pale, kaanza katika viungo kuungua mabalanga mpaka wakafa, maradhi mabaya sana. Madina hiyo ndugu zanguni, hawa wengine aliowaombea wakapata hidayah na wote wakafa mashahidi. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo mambo kumwombea mtu hidayah ni bora zaidi, lakini akiwa mtu anavuka mipaka, ukimwombea dua hiyo ni sunna. Hata Mtume alivyozidiwa alisoma kunuti. Na hapa kwenye kunuti tupate adhana kwanza, afu tutajua tufanye nini. Hakuna. Kwa hiyo Islam kubwa zaidi, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunamwomba Allah kwa fadhila za Mtume, rehma na amani za juu lake, watu wote waliodhulumika atupe nusra na msaada wake na atupe faraja. Na tunamwomba Allah kwa rehma na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallama, waliokuwa maskini atufungulie milango ya riziki, waliokuwa hatujapata neema ya ilmu basi Allah atupe neema ya ilmu biidhnillahi alkarim. Na baada ya kuyasema hayo, inshallah tukome hapa kwa sababu wakati umesogea, tupate angalau kuswali insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, darsa yetu nyingine itakuwa kesho Masjidi Madina, na hapa mpaka tena wiki ijayo. Tuchukue fursa hii kukushukuruni kwa kukaa muda wote na kusikiliza maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale tulipopatia famin Allah, taufiki yake Allah. Pale tulipoteleza udhaifu wetu wa